Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Sisi ni wafupi machoni pa watu, lakini kiroho Yesu ameturefusha. Asifiwe Yesu, ana upendeleo, kila amwaminie yeye umkubali. Na mke na wajukuu sita, watoto wangu wote ni warefu. Ndio.
Jina lake anaitwa Zakayo Palanjo, mkazi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 58. Palanjo ni baba wa watoto wanne ambaye kwenye familia yake wamezaliwa watu 12 huku watano wakiwa wafupi. Palanjo na wenzake wengine wawili, kazi yao kubwa wanayoifanya ni kuimba nyimbo za Injili.
Mimi naitwa Zakayo Palanjo. Mimi naishi Nambala. Nina miaka sasa hivi 58. Ndio.
Kwenye familia yenu mko wangapi?
Kwenye familia yetu tuko 12, lakini wafupi ni watano. Najihusisha sana nyimbo za Injili.
Kuimba.
Ndio. Unaitwa sisi ni wafupi machoni pa watu, lakini kiroho Yesu ameturefusha.
Hebu tupe hiyo kidogo.
Sisi ni wafupi machoni pa watu, lakini kiroho Yesu ameturefusha. Asifiwe Yesu, hana upendeleo, kila amwaminie yeye umkubali.
Wazo la kutengeneza ile nyimbo ya sisi ni wafupi, nani alikuwa nalo?
Ni mtumishi mmoja anaitwa Yusto Onesmo. Ndio, na ndio tunafanya naye huduma. Ndio. Sisi tunazunguka ndani na nje ya nchi. Mara nyingi tumeenda Burundi na Uganda. Ndio. Mwigulu tulishaendaga kwa ajili ya kampeni ya ubunge. Kwa hiyo ndio mara nyingi tunakuwaga naye huko kwenye jimbo lake. Ndio. Kwa hiyo kama kuna uchaguzi au kama kuna hafla yoyote anatuita sisi tunaenda. Hii ni historia ndefu. Nilikuwa naendesha baskeli zile ndogo. Sasa wakati nikiwa Mirerani ndio nikakutana na diwani wa Mirerani anaitwa Luka Mjaluo, diwani. Ndio akaniangalia akasema, ndio akaniletea pikipiki. Kwa hiyo diwani wa Mirerani ndio alifadhili pikipiki hii. Ndio. Kwenye shughuli zangu hizo za nyumbani nyumbani hivi. Za kazini huku na kutoka shambani na kuja mjini. Bas, na mke na wajukuu sita.
Mke?
Mke mmoja na wajukuu sita.
Na watoto?
Watoto wanne.
Watoto wanne. Wote ni wakubwa?
Ndio. Watoto wangu wote ni warefu. Ndio. Mtoto wangu wa kwanza ana watoto watatu. Wa pili pia ana watoto wawili. Watatu pia ana watoto mmoja. Sisi ni wafupi machoni pa watu, lakini kiroho Yesu ameturefusha. Asifiwe Yesu, ana upendeleo, kila amwaminie yeye umkubali. Sisi ni wafupi machoni pa watu, lakini kiroho Yesu ameturefusha. Asifiwe Yesu, hana upendeleo, kila amwaminie yeye umkubali.